Siku ya leo nitakufunza jinsi ya kutengeneza dawa ya kuhepa deni ambalo limekuwa likikunyima usingizi kwa muda mrefu. Na hii yote tutaifanya kwa kutumia viungo ambavyo hata wewe uko navyo hapo nyumbani. Pengine unashangaa sana na kujiuliza ni viungo gani ambavyo hapa tunazungumzia, na ni vipi viungo hivi vinaweza kukusaidia ili kuepuka deni la aina yoyote. Sasa kitu cha kwanza ambacho itakubidi uwe nacho ni kitunguu maji. Kitu cha pili ni chumvi ya kawaida kutoka jikoni. Kumbuka, sio lazima uwe na chumvi hii kwa wingi, maana tutatumia kijiko kimoja peke yake. Tatu, unahitaji kuwa na mshumaa mweupe pamoja na kiberiti. Na wakati nne, unahitaji kalamu na karatasi. Hatua ya kwanza, utakikata kitunguu hiki katikati, maana tunatumia nusu na sio kizima. Sasa nusu hii ya kitunguu utaiweka juu ya meza yako na kunyunyuzia chumvi kijiko kimoja kama vile mimi ninavyofanya sasa hivi. Hatua ifuatayo, utakata kipande kidogo cha karatasi ulilonalo na kwenye kipande hicho uandike kiasi cha pesa unachodaiwa. Kwa mfano, kama mimi hapa ningekuwa nadaiwa shilingi 2000, basi hapa nitaandika 2000 na baadaye nitakiweka kikaratasi hichi juu ya kitunguu nilichokinyunyuzia chumvi hapo awali. Kufikia hapo, naona tumebaki na mshumaa kwa ajili ya hatua ya mwisho ambayo ni ya muhimu zaidi ya zote. Lakini kabla hatujaingia katika hatua hiyo, nataka kwanza nikuulize, hivi ni kwa nini wewe unakataa au unashindwa kumlipa pesa zake? Kumbuka yeye alikupa pesa hizo ili zikusaidie na sio kwamba zilikosa kazi mfukoni mwake. Kwa hiyo unaposaidiwa, basi na wewe unafaa kuwa mrahisi kusaidika, na dawa ya deni ni kulipa tu na sio kutafuta njia za kumroga mtu asikudai. Mimi naitwa Nixon Baraza, na hadi wakati ujao, tafadhali unapokopa basi kuwa tayari kulipa. Mungu akubariki.